Okay. Kwa hiyo wasanii wa Bongo Movie ama wasanii wa Tanzania washai kukufuata baadhi kukwambia wanakufuata?
So many people. Watu wengi, watu wazima, wadogo, watu wengi, yani DM zangu zimejaa hayo maswali. And I wish ningekuwa najibu.
Wanakuuliza nini yani?
Dada, umetengeza shape, please tuambie, au umetumia dawa gani au ulienda wapi? Just nakupa kitu chochote, nakupa hela yote, Jackie, please niambie umefanya nini. So I'm like, mimi sijui.
Mm.
Nitaishia kuwadanganya. Kuna kipindi mpaka nifikie sijui nianze kuuza dawa, but no, I'm not like that.
Kwa sababu unaweza ukauza dawa kwa kweli, kwa hiyo shape ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia.
Yeah, kwa sababu kila mtu anaamini hivyo. So kuna kipindi mpaka akasema, au nianze kuuza dawa, kwa sababu sasa nikimwambia mtu no sijatengeneza, no niambie tu, mimi sitasema, sitamwambia mtu, wewe mwanamke mwenzangu, wewe niambie tu. So I'm like, ah.
Mm. Eti Mr.
Okay.
Sema.
Okay. Na kwa sababu umejulikana kwa the way ambavyo shape yako ipo, ambapo watu wakaanza kutafuta picha zako za zamani, yani kutaka kujua sasa hivi watu wameshainuka, wanataka na wenyewe kidogo wakipita pale waonekane kama Posh Queen.
Zamani
Labda wewe unawaambiaje hasa kwa wale wanaokufuata DM na wale ambao wanakusumbua kila siku kwa kuhisi kwamba umetengeneza, labda unawakatalia kuwaambia ukweli?
jamani, sijatengeneza shape, natumia waist trainers a lot. Ndio hicho kitu nasema mara nyingi. So I think mimi naona ukiwa na kiuno kidogo inaongeza muonekano wa shape yako, kwa mimi ninavyoamini. Lakini pia kama mtu anataka kutengeneza shape, I don't think it's nice. Sisemi mtu watu wakatengeneza shape, sio kitu kizuri, kwa sababu wenzetu wanaotengeneza huko nje wanatumia gharama nyingi.
Mm. Sio kitu kizuri.
So ukienda kwa cheap doctors kuna madhara
Mm.
Baadaye.
baadaye.
Mm.
Unless mtu una uhakika kabisa unaweza kumaintain, baada ya miaka 10 unaweza kwenda tena kwa daktari and stuff and stuff.
Ukarudia tena, ndio.
Yeah. So
Ina maana ile ufanye mara moja kumbe.
Sio mara moja, inabidi uende tena, uende tena, na kipindi hicho ujue kwamba utakuwa na hela.
no, ni repeat. Uwe utakuwa na hela.
Mateso yote hayo ya nini?
Sasa si ndio hivyo, wameona Posh Queen tena, kumbe maskini ni
Well, sio kitu kibaya.
Mm.
majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Watu nao sasa hivi wameng'ang'ania Uturuki sijui wapi, kutengeneza pua, kuweka pua
Eh.
Lakini tu ndo uwe na uhakika sasa kwamba baadaye ikitokea kutokea una hela ya
vizuri.
Mm.
kufanya kama maintenance, inakuwa kama jengo sasa, unajua eh?
Ndio.
Yeah.